Naam, shukran sana KD. Na timu ya taifa ya soka Harambee Stars iliwasili nchini jana usiku kutoka Malawi baada ya kuibuka mshindi katika mashindano ya soka ya mataifa manne yaliyoandaliwa huko. Stars sasa itaelekeza macho kwa mechi za kufuzu kwa fainali za Kombe la Dunia mwaka 2026 zitakazosakatwa mwezi Juni mwaka huu.
Kikosi hicho chini ya ukufunzi wa kocha Engin Firat kilizoa ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Zimbabwe kwenye mechi yao ya mwisho ya siku ya Jumapili. Mshambulizi wa Stars Michael Olunga, ambaye anaichezea klabu ya Al Duhail cha Qatar, alifunga mabao matatu ambayo yaliwapa ushindi na pia kumtunuku taji ya mfungaji bora kwenye mashindano hayo baada ya kufunga jumla ya mabao matano.
Each and everyone who has been involved in one way or the other. First of all, to thank God for helping us clinch this trophy. It's really important. It's a good confidence booster for the boys. And the team is now coming up quite well. We really have a good squad of young players and experienced boys. So we used it as a good preparation. Now, come June, now where the real games will be coming, match day 3 and match day 4. We want to produce good results, bearing in mind that we are going to play at home.
Awali, Kenya ilijipatia ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Malawi kwenye mechi ya ufunguzi. Mashindano hayo yalileta pamoja mataifa manne yakiwepo Zambia, Zimbabwe, Kenya na wenyeji Malawi.
We are very elated, but this is just the beginning. So while we are happy, we are not celebrating yet because there's much more to come and the plan is there to do. I just ask for more support and thank everyone that's been involved in doing this. It's not easy. We have gone through a painful stretch before, and today we have won. We have a trophy in front of you, and I want to thank everybody for the job they have done and for leadership they provided to have the team and do that. So
Stars sasa itaelekeza macho kwenye mechi za kufuzu kwa fainali za Kombe la Dunia mwaka 2026 zitakazoanza mwezi Juni. Timu hiyo itachuana Burundi tarehe 3 mwezi Juni, kisha ipambane na Cote d'Ivoire siku 7 baadaye.
I think this team deserve really support, which is lacking till now, and I hope from now on the belief in this team will get higher, that these boys who are representing Kenya well get the opportunity to do higher and greater things.
Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.